Hapa. Ilikuwaje Dar es Salaam tu Kasulu? Eh? Eh? Bi harusi mtarajiwa, kama maiki. Wewe bi harusi mtarajiwa, kwa mara ya kwanza ulimuona wapi bwana harusi mtarajiwa? Kwa mara ya kwanza ulimuona wapi? Mtaa gani? Sinza, Bagamoyo, wapi kule? Ulimuona wapi bwana harusi mtarajiwa? Karibu.
Nilimuona kanisani.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Baada ya kumuona kanisani, mimi najua lazima alikusalimia Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulijibuje? Baada ya kuambiwa Bwana Yesu asifiwe, ulisemaje? Amina.
Nilisema amina.
Wakubwa tumeshaelewa. Bwana Yesu asifiwe, akasema imani na matendo. Leo tupo kwenye send off. Makofi na vigelegele tafadhali.
Mungu ametenda tofauti na mipango yao. Mungu amefanya tofauti na wao.
Wow.
Mti uliokatwa umechipuka. Mungu amefanya, sio akili zangu wala ujanja wangu.
Wow. Apologocho, apologocho, apo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi pamoja na zawadi hizo mlizoziona kwa binti yetu, lakini mimi na mama tumempa shilingi 500,000.
Tano, 500,000. Mwezi wa ngapi huu jamani? Mwezi wa 5, alafu laki. Mwezi wa 5 alafu laki. Kwa kila mwezi, mwezi wa kwanza laki, mwezi wa makofi na vigelegele kwa baba tafadhali. Asante. Bi harusi, sasa nawe pia una zawadi kwa ajili ya wazazi. Wazazi hawakufati, unawafata.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze.
Na mama hao. Wow. Hapo. Baba wewe utajivalisha mwenyewe. Mama leo naomba nimvalishe mimi upya. Wewe? Ama kweli Edisa ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna furaha kubwa ya kuwa mtumishi wa Mungu. Binti akijitunza vizuri akakuheshimisha namna hii, jamani huwa ni raha, si sawa? Angalia binti mzuri, licha ya kwamba ni mfanyabiashara, amekumbuka kwamba mama yangu, jamani, hadi raha. Wow. Wow, Edisa. Sasa hapo saa ngapi milango ya baraka isifunguke? Mama hapo anaenda kuomba, Mungu naomba msaidie mwanangu biashara zake ziende vizuri. Hiyo DJ, let's go now.
Pia nawaombea kwa Mungu muishi maisha mazuri. Ulivyokuwa unatuheshimu sisi wazazi wako Edisa, ukifika kule wazazi wa mume wako endelea kuwaheshimu vile vile ulivyokuwa unatuheshimu.
Wow.
Kwanza kabisa mwanangu Edisa nakuaminia. Kwa upendo mwanangu Edisa nakupa A.
Hii imeenda.
Kwa upendo mwanangu Edisa nakupa A.
Wow.
Jinsi ulivyokuwa unanyenyekea kwangu, naomba wazazi wa mme uendelee kunyenyekea vile vile. Na pia uwe una upendo mkubwa kwa mme wako mwanangu.
Wow.
Kwa jambo lingine ninalo wasihi wanangu, cha kwanza mtegemee Mungu. Kila jambo lolote mhusishe Mungu. Msimsahau Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawatakia maisha mema na marefu, mzae watoto waizunguke meza yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Makofi na vigelegele kwa mama. Asante sana studio. Wageni walikuwa, hizo ni baraka ambazo umezipata kwa familia upande wa biharusi mtarajiwa. Ninamwamini Sefania mtoto wa mwisho huwa na maadili yote na anadeka. Kwa hiyo ujiandae kudekewa. Bila kupoteza muda sasa tutaelekea familia upande wa bwana harusi mtarajiwa kule tukapokea utambulisho. Studio, wapeleke tafadhali taratibu kama ifuatavyo. Bwana harusi, karibu mtambulishe familia ambayo umekuja nayo. Bi harusi mtarajiwa apate kuwafahamu ndugu zake. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa safari njema na tumesafiri, tumefika Kigoma salama.
Wow.
Na tumefurahi, na pia tumefurahi kwa ajili ya wageni wote waalikwa ambao mmekuwepo hapa ukumbini. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba nianze kwa utambulisho. Naomba nimtambulishe kakaangu, Stelius Sane, naomba asimame atupungie mkono.
Wow. Wow. Apologocho, bologocho, hapo. Asante sana DJ. Ni kweli tumetoka Dar es Salaam, lakini ukija kwetu sisi Waha kuna utaratibu wetu pia. Haturuhusu begi kumfikia biharusi mtarajiwa kabla ya shangazi. Ndio maana mnaona askari yuko anawavizia, yuko nyuma hapa. Karibu shangazi hapa. Wakaribishe sasa wageni.
Karibuni. Karibuni wageni, mmefika hapa kwetu Kigoma. Karibuni sana.
Kwa kurahisisha ndugu zetu wa Dar es Salaam, begi huwa lina nauli ya kulisafirisha kutoka hapa kuja Dar es Salaam upya, na huwa linaenda kwa nauli ya ndege. Jamani, begi huwa linaendaga na basi? Linaendaga na ndege. Sasa shangazi, waambie tu haraka haraka nauli, alafu tuendelee. Karibu.
Hapa nauli hapa unajua kutoka hapa mpaka Dar es Salaam ni 60,000. Nyande.
Aisha akanyaga. Jamani, 60,000, karibuni.
Huwezi ukatupunguzia hata kidogo?
Hapana, angalieni usafiri alafu nakula humo humo.
Hali ni mbaya shangazi.
Jamani, angalieni ataenda bila kula huko.
Tunajua, lakini uchumi, si unajua sasa hivi mambo sio mazuri. Kwa hiyo uchumi hauko vizuri, tusaidie, tuhurumie tu.
Jamani, angalieni.
Bibi wako wanachonga kabisa, si umesikia?
Angalieni. Nyie mna ngapi?
Sasa bibi, tuwasikilize wenyewe wana shilingi ngapi?
Nyie mna ngapi?
Tuna nusu yake.
Hapana, ongezeni.
Wana 30,000 shangazi ga.
Waweke 40.
Ama gimbi ga.
Waweke 40. Ndio.
40? Ngoja tuwasikie wanasemaje.
Jamani shangazi, tuna hiyo hiyo maana tumesafiri. Si unaona tuko wengi. Hebu hesabu 60,000 60,000. Hela zimeenda nyingi.
Ye shangazi ga tuemerega.
Basi. Yani basi leteni hizo hizo wana.
Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.